Habarini wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Leo tunakutana hapa pembeni yangu, nadhani unamuona dada, na lengo letu ni moja tu, kuzungumza naye. Kabla sijamkaribisha dada yetu hapa, kama unavyomuona ana matatizo ya macho, yani haoni kabisa hapa alipo. Kwa hiyo tumemleta kupitia Haswa TV kuzungumza naye shida ilianzia wapi, sasa hali yake ya kimaisha. Tumeona tuzungumze naye ili jamii kwa namna moja ama nyingine, mkiguswa, naamini mtaguswa juu ya stori fupi ya dada yetu huyu, tuweze kumsaidia chochote kwa ajili ya kuweza kupata matibabu na kuendeleza maisha yake. Dada, habari yako?
Safi, naendelea vizuri.
Unaendeleaje? Ungependa uzungumze na watazamaji, ujitambulishe jina lako na tuzungumze kidogo.
Naitwa Mwaija Abdurahmani Rajabu, natokea, nimezaliwa na Rufiji, sasa hivi ila nipo Mafia. Kitu ambacho kilicho kinanisumbua mimi ni matatizo ya macho ya muda tu mrefu, lakini sio muda mrefu hivyo, maana nimepata akili yangu sipo hivi, naona kidogo ila sio sana. Ikifika usiku ndo kiza kinaingia, lakini kadiri siku nazoenda mbele na matatizo ndo yanazidi. Mwanzo mama alikuwa kidogo ananipambania, lakini Mwenyezi Mungu amenichukua, na baba pia Mungu amenichukua pia, na mtoto nilizaa wa peke yangu, yani namaanisha baba hana maalum. Huyo mtoto ambaye sasa hivi nilikopo naye hana malezi mema ya mama kutokana na matatizo yangu, na pia ndugu zangu wameniweka kando, sijajua tatizo la nini, kama tatizo sina macho au hawana uwezo wa kunisaidia, ile hapo sijajua. Na ndio maana nikasema ngoja kwanza nikaombe msaada katika serikali, je, itanisaidia vipi? Ambapo nyumba nilipokuwa ninakaa, nyumba amenifukuza. Katika kunifukuza kwake amenifukuza kiuzuni, na kidogo nijisikia vibaya, maana amenifukuza usiku kama saa 3, sina macho, wapi nitaelekea, na sina ndugu kwa haraka haraka kwamba atanifuata. Kwa hiyo nikachukua jirani zangu nikapigia simu, wakanifuata, tukaweza kuhamisha vitu tukavipeleka kwa jirani yangu tu ambapo ninapokaa, na tukaja kupata maafa, tukaangukiwa na mnazi, lakini tunashukuru tumeinuliwa hivyo hivyo, tunaendelea kukaa. Pia huyo mtu aliyenifukuza, yani ameshirikiana na mume, lakini mume mwenyewe hanisaidii kwa chochote, mpaka sasa hivi simjui wapi alipo. Wao ndio walioshirikiana na baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba, wote kunifukuza mimi kwa saa 3 za usiku, wakuto kujua wapi ninapotaka kuelekea.
Yaani aliokufukuza mume wako?
Yaani mume, baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba wote wameshirikiana kwa pamoja kunifukuza mimi usiku saa 3. Ndio nikapata uongozo kwamba niende pale kwenye kibanda cha vocha, nikaomba simu, nikapigia jirani zangu wamsofie na ndugu zangu tu hiari, wakanifuata na kuweza kunihamisha usiku kunipeleka nyumbani kwao, na mpaka leo naishi hapo. Kwa hiyo ndo nikasema hapa sina changamoto yoyote ambayo nitaweza kujifafanulia mimi mwenyewe, ngoja tu nitunge utenzi, madhali kuna mwenge na viongozi wote watakuja pale, nikasoma utenzi wangu ili labda litawagusi, wataweza nini msaada wa kuniongoza mimi pamoja na mwanangu.
Kabla ya kwenda kwenye utenzi, labda ushawahi kwenda hospitali tangu upate matatizo ya macho?
Hospitali sijaenda, ila hospitali ya hapa madaktari bingwa nilienda, wakaniambia macho yangu yana pressure nyingi sana, wakaniandikia vidonge, akisha wakaniambia niende Msasani. Uwezo wa kwenda Msasani sina, na mtu wa kunisimamia sina.
Na mtoto wako sasa ana umri gani?
Ana miaka 14.
Shule anasoma?
Alikuwa anasoma, ila mtoto wa shule kutokana na malezi hana.
Pole.
Asante.
Na turudi nyuma kidogo, ulizungumza mwanzo ulikuwa unaona kidogo kidogo, lakini baadaye ukawa huoni. Kuwa huoni kabisa, yani ilianzia kuwa na umri gani?
Na miaka kama 16 au 17.
Kabla hujaolewa maana.
Sijaolewa hata mwali sijakuwa.
Pole sana. Na aliyekuoa alikuwa maana yake hivyo hivyo kuwa huoni?
Nipo hivi hivi, ila sasa hivi tu ndio kwa siku inaenda mbele ndio nazidi kuzidi. Hali inazidia.
Tuzungumze hapa, tumeona namna jinsi ulivyofukuzwa, umetuhadisia ulivyofukuzwa kwenye nyumba ambayo ulikuwa unakaa na mume wako na mume wako akishirikiana na mama mwenye nyumba. Ulikuwa unakaa mtaa gani?
Nikikaa Kichangachui.
Kichangachui. Viongozi labda wa serikali ya mtaa ulizungumza nao?
Sikuzungumza nao, maana hata kama nikizungumza nao ninalo madhara nimestiriwa kwa Waislamu wenzangu, nikaona basi.
Nini hasa unahitaji kwa watazamaji tukizungumza nao, nini hasa unahitaji kutoka kwao kutokana na matatizo yako uliokuwa nayo wewe mwenyewe? Mtoto wako sasa hivi miaka 14, naamini shuleni anafaa kwenda sekondari. Nini hasa unazungumza na watazamaji?
Ninachokihitaji kama kuna mtu ambaye limemgusi tatizo hili, kwanza nahitaji msaada. Mwenyezi Mungu labda atanijalia, wanichangie changie ili mradi nipate na mimi uhangaza macho, anifanyie mpango ni hospitali. Pia mwanangu pia msaidie, maana sasa hivi yupo darasa la 6, alichelewa kwenda shule, lakini hana mwongozo, hata hiyo shule yenyewe kaiacha. Na imani kama angekuwa na mwongozo shule angekuendelea, lakini kwa vile hana msimamizi shule kaiacha, yuko pwani anavua. Kwa hiyo naomba kama serikali, ndugu wote, jamaa, marafiki, sichagui mtu, yaani nataka mwongozo, wanifanyie mpango ndio Msasani, labda Mwenyezi Mungu atanijalia macho na mimi nitapona, ili niweze kufanya kazi zangu kwa ufasaha.
Pole sana, Mungu atakusaidia. Watazamaji, tunaamini kutokana na dada jinsi alivyozungumza, alivyoeleza changamoto ambazo amekumbana nazo na namna anavyoomba msaada. Kwa yeyote atakayejaliwa, labda wakitaka kukusaidia watakusaidia kupitia kusaidia vipi? Namba za simu?
Mimi simu sina, ila hao naokaa nao simu wanazo.
Huna simu kabisa?
Yaani simu yangu imekufa, sina kabisa kwa sasa hivi, na laini tu.
Tutaamini vipi mchango tutakao kuchangia kwa utakuwa salama?
Ndugu zangu, mmoja yule pale, mwingine ambaye yeye naikaa naye yupo nyumbani. Kwa hiyo kama yule pale akifanyiwa mpango, mimi hataweza kunidhulumu kwa sababu yeye mwenyewe ndo ananipambania sana ili mradi niweze kuona nipate kuendeleza maisha ya mwanangu.
Pole sana. Mwenyezi Mungu naamini atatenda. Umesema una kipaji cha kusoma utenzi na lengo lako ndio ukasome kwenye siku ya Mwenge upate hiyo nafasi. Labda ungetusomea kidogo.
Bismillah, naanza kwa jina lake muweza, sijui kama nitaweza ama nitajitakiza. Nia yangu kuwaenzi sherehe hii kwa utenzi, na wala sitoa uzi kama nilivyozania. Nisisahau salamu ndugu zangu Waislamu, salamu alaikum wote mliohudhuria. Ninasema kwa hisani viongozi mu hali gani, na wasalimu jamani hali gani nawaambia. Kwanza nitoe pongezi Samia yetu kipenzi, kwa kuweza kutuenzi Mwenge akatuletea. Narudia kwa pongezi Hadhiza wetu kipenzi, na yeye ametuenzi sherehe kuhudhuria. Tumefurahika sana kina baba kina mama, wazee hadi vijana, furaha imetuingia. Undi sherehe yetu wa uhuru Mwenge wetu, kaacha rais wetu na sisi twaendelea. Nipeni uwanja sio kama ninatamba, hizi sifa za Kipanga sasa zimeshawadia. Enyi wazee wetu Kipanga mbunge wetu, ametufanyia utu wenyewe twajionea. Wala sitosifu sana muda unavolalama, wenyewe tumeshaona mambo alotufanyia. Ni ukweli si uongo, bihadhi za Mangosongo ametupa mwongozo wenyewe twajionea. Ninasema kwa mapozi sifa za viongozi, wamedamshi kihadhi, kwa kweli wanavutia.
Asante. Hadi hapo usimalize laza, unaweza ukapata nafasi. Pole, usilie, pole pole. Unajua kadari ya Mwenyezi Mungu humpa yule ambaye anaimudu. Yaani Mwenyezi Mungu ametuambia kwenye kitabu kitukufu cha Qur'ani, hawezi kumpa mtu shida ambayo haimudu. Yaani ukiona una shida yoyote, lakini Mwenyezi Mungu ameona unaimudu na unaweza, na tunasema ni majaribu. Mimi naamini utasaidiwa na utapona, usilie. Ni tunasema ni kadari za Mungu.
Utafika unapopataka. Labda utenzi nani kakutungia au unatunga mwenyewe?
Nimetunga mwenyewe kutokana nipate msaada.
Maanake lengo lako pale watu wanavyokuja kukutunza ili uweze kupata hela yoyote ya kuweza kukusaidia. Naamini Mungu atatenda, wala usihuzunike, usiwahi kufikiria mbali. Naamini umesoma utenzi mpaka umelia, umefikiria mbali zaidi. Mimi naamini kupitia YouTube channel yetu ya Haswa TV wanaokuangalia watakusaidia, na kuna siku tutazungumza tukiwa tunaonana. Naamini hapo tunazungumza hatuonani, lakini naamini kupitia video hii wanaokuangalia watakusaidia na utafika pale ambapo Mungu amepapanga. Usilie, na tunasema mwanao pia Mungu atajalia heri, atasoma, atakusaidia zaidi mama yake.
Nitashukuru.
Usilie, tunasema ukilia unagusa mioyo ya wengine. Cha kumalizia tu uzungumze lolote lile na watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV, ili siku wa na ama tu kupitia YouTube yetu hii waweze chochote kukusaidia, chochote ambacho unaona tukimaliza kipindi chetu bila kuzungumza nao itakuwa utaondoka na dukuduku.
Mimi kiomba tu katika yaani wote wanaonisikia au wanaonisikiliza, sina mengi, ni machache tu. Naomba tu msaada nisaidie kama Waislamu, yaani wote katika Tanzania hii, naomba tu msaada wao, ndio ndicho ambacho nilichokuwa nacho, na nakuwashukuru tu, shukrani za dhati, na Mwenyezi Mungu naomba ajalie.
Amen. Asante watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Hadi hapa hatuna la ziada. Dada yetu huyu tumeishia hapa. Imani yangu amezungumza yale yote ambayo yanaelezeka. Ni ana shida ya macho, haoni, na amesema shida imeanza tangu akiwa na umri wa miaka 16, lakini hadi sasa ana shida. Ameeleza namna alivyokuwa na